Baadaye tuje kuanza kuangalia kipi kiko kizuri, kipi kiongezwe, kipi kitolewe.
Okay. Okay.
Naam.
Hapo hapo pia kipi kikosolewe na nini msanii alikitoa?
Siwezi kuzungumza chochote kwa sababu alisema sasa hivi anafanya vita na wale wa nje. Kwa hiyo leo tukishindanisha na hapa nyumbani kutakuwa kidogo kuna kitu fulani yeye mwenyewe kaona si sawa. Bora aende kushindana na watu wa nje kwanza. Huku ndo maana akawaachia ndugu zake waendelee.
Wewe kama meneja ilikuwaje rahisi kukubaliana na uamuzi wa msanii wako?
Nimeona kwa sababu mwisho siku tunaona nini anachokifanya. Sio kwamba tunakuja tu kuonekana kwamba hivi hivi, tunaona nini anachokifanya. Sisi wapo wasanii wengine watakuja kufanya huku. Naam.
Diamond ameshinda tuzo ya heshima hapa amepewa. Binafsi kama WCB Management mnasemaje kuhusiana na tuzo hiyo? Neno la shukurani, neno lolote kuhusiana na kupewa tuzo hiyo?
Sisi tunashukuru serikali, tunashukuru uwepo wake na tunashukuru kama sisi mameneja tunaona kabisa nini tulichokifanya kwa manake tulitoka naye kama mimi nimetoka naye tangu 2011. Kwa hiyo mpaka leo naona nini kinachofanyika na tunashukuru. Tumemaliza hapo. Naomba ni ruksa jamani.